Ningekuwa kwenye nafasi ya kumshauri Mohamed Dewji na wenzake Simba, huyu FADLU wangempa misimu mbeleni, yani akae na timu kwa miaka isiyopungua hii miaka 4, aisuke vizuri timu.
Minne.
Yaani hichi tunachokiona leo Yanga wanafanya, hii product ambayo wanatamba nao mjini, manufacturer alikuwa Nabi for the past 3-4 years huko nyuma, kaikuta Yanga iko hohehahe, kaipika mpaka imekaa kwenye shape. Wanaokuja wanakata tu matawi yale ambayo yamezidi, basi wanapruni tu majani.
Wanaendeleza tu yani.
Lakini ukiangalia lo toili na ile timu She, Nabi alikaa, kuna baadhi ya wachezaji pale hata kupiga pasi ilikuwa tatizo, mpaka timu kaja akaipata, unaiona imejipata vile.
Ni Nabi.
Leo hii mnataka from nowhere eti FADLU aingie compete na Yanga ambayo imejengwa kwa muda wa miaka 4-5, yeye ndani ya misimu miwili haja ifikishe soko.
Tumalizane tu na hili jambo, tuende kwenye
Itakuwa ni excuse.
Sawa.
anga la mbali na
Itakuwa ni
Na zimu
simu yuko hapa.
excuse.
Yeah,
linatusubiri hapa, zimu
Ndio maana
yani kama
linatusubiri hapa.
tukasema
Simba itafanya vibaya msimu huu, kwa mimi namuelewa FADLU, yani ni excuse tosha kabisa kwamba
Hamna excuse hapo. Hamna excuse hapo.
sawa.
yani mimi simlau bila yani neno langu la mwisho, wanaotakiwa yani kati ya Simba, kati ya mashabiki wa Simba na kocha FADLU, anayetakiwa kumuelewa mwenzake zaidi ni mashabiki. Mashabiki waelewe kocha anazungumza nini.